Ni tarehe 7 ya mwezi wa 10, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa sababu Taifa Stars leo hii tunakwenda kukipiga dhidi ya Benin ambao wote tuko katika group moja na tayari tunafungana kwa pointi. Tanzania tuna pointi 4, lakini pia Benin nao wana pointi 4. Leo nani atakwenda kuwa nani pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Taifa Stars anakuwa nyumbani kwa kukipiga dhidi ya Benin, lakini pia mchezo wa marudiano utachezwa tarehe 10 ya mwezi huu wa 10, ambapo sasa Tanzania tutakuwa ugenini huko katika ardhi ya Benin. Unafikiri tutaweza kuondoka na alama 3 katika ardhi yetu ya nyumbani? Basi nikwambie tu ya kwamba majira ya saa 10 kamili za jioni Bona TV tutakuwa live kabisa kukuletea matangazo hayo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia viingilio kama ambavyo vilishakwisha kutanabaishwa vizuri kabisa na afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo, ambapo VIP A pamoja na B ni shilingi 5,000, lakini pia katika mzunguko viingilio ni shilingi 3,000. Kwa hiyo ni wakati wako wewe sasa kujipatia tiketi yako ili kwenda kushuhudia timu yako ya taifa ikiwa inacheza katika dimba lake la nyumbani dhidi ya Benin. Tutoke huko tu tukaangazie taarifa nyingine, ni katika klabu ya Azam FC ambapo uongozi wa Azam FC wameweza kuja na barua ambayo inasomekeka kuwasimamisha baadhi ya wachezaji wao wawili ambao ni Agrey Morris, Mudathir Yahaya pamoja na Salum Abubakar, na hii yote ni kutokana tu na utovu wa nidhamu ambayo wameweza kuonyesha kwa meneja wa klabu hiyo ambaye ni Luckson Kakolaki. Kwa hiyo kutokana na hivyo ambavyo wameweza kufanya, uongozi wa Azam FC umeweza kuwachukulia hatua kwa kusimamishwa katika klabu hiyo pasipokuwa na muda wa kikomo. Unafikiri kwa wachezaji hawa waweze kutafuta sehemu sahihi ambapo watakwenda kuendeleza vipaji vyao ama waendelee kusalia katika klabu ya Azam FC wakisubiria adhabu yao itaisha lini? Unaweza ukanishushia hapo comment yako kupitia channel yetu ya Bona TV. Lakini tukaangalia vilabu vingine ambavyo baadhi yao vimepewa mapumziko katika international break, kama Coastal Union wamepewa mapumziko ya siku 5, lakini klabu ya Simba Sports Club wao wameendelea na mazoezi kuhakikisha kwamba wanazidi kufanya vizuri, na ligi ambapo itakaporejea basi mchezo wao watakipiga dhidi na Polisi Tanzania. Tulishuhudia mapumziko mazuri kabisa ambayo Mwalimu Didier Gomes da Rosa aliweza kuyafanya kabla ya msimu kuanza wa 2021 2022. Wanaendelea tena na mapumziko. Tutarajia kwamba klabu ya Simba itakavyorudi baada ya international break itazidi kuwa nzuri zaidi, kwa maana bado hatujaiona Simba ile ambayo watu wanatarajia kuweza kuiona. Lakini pia kwa Young Africans wao wanajiandaa kwenda jijini Arusha, huko napo ni kwa ajili tu ya kujiandaa vizuri, yani kutumia vizuri kabisa hizi international break wao kuweza kujiweka vizuri. Unafikiri mwalimu Nasreddine Nabi atafanya kitu gani, ama mapumziko haya kutaweza kuwasaidia Yanga kurudi katika kiwango chao? Kwa sababu tunaona wako vizuri, lakini katika safu yao ya ushambuliaji ama wachezaji wote kwa ujumla, utaona performance bado haijawa vile kama mashabiki wa Yanga wanavyoweza kutarajia. Idadi yao ya magoli ambao wanaweza kufunga ni chache sana. Goli moja katika dakika 90 unaweza kusema kwamba ni magoli machache sana. Je, tutarajia watakavyorudi watakuja na moto wa aina gani? Mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na assistant coach ambaye ni Cedric Kaze wanacha kujiuliza, na pengine wakirudi baada ya international break tutafahamu ni kipi ambacho waliweza kukitumia huko katika mapumziko ya international break. Na lingine zaidi ni siku ya jana ambapo NBC, benki hiyo ambayo ni National Bank Commercial, siku ya jana iliweza kuingia makubaliano ya miaka 3 katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo wao wataweza kuidhamini ligi, na rasmi sasa ligi yetu ya Tanzania itaitwa NBC Premier League. Hivyo ndio jinsi ambavyo itakavyoitwa baada tu ya NBC kuweza kuweka mzigo wa shilingi bilioni 2.5 kwa msimu huu mmoja, ambapo pesa hizo zitazidi kujiongeza kadiri siku Zinavyozidi kwenda. Na Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho aliweza kutanabaisha kwamba pesa hizo watajikita zaidi katika usafiri, kwa sababu katika masuala mazima ya mshahara huko mambo tayari yalishaweza kukaa vizuri. Huko ni kitaifa. Turudi tukaangalizia kimataifa, ambapo siku ya jana mchezo wa National League uliweza kupigwa Italy dhidi ya Spain, ambapo Spain iliweza kuondoka na alama tatu muhimu pale katika dimba la San Siro. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Milanzi, nyuma kamera ni Director Aaron.